Mimi nadhani wote tulivyokutana hapa hakuna mtu asiyojua jambo hili lilitukusanyisha. Ndio maana mimi nikawahi nichukue pikipiki ili niwahi tuje tulizungumze hili swala tulimalize. Dada, tunajua sisi wote kwamba barua ilishaingia ndani na tulishaijibu. Lakini kuna swala moja tu ambalo sisi linatutatiza. Je, mahali tutasubiri mpaka wale wa kwa mume watakapokuja kuleta mahali ndo tuwatajie, au inatakiwa tujue mapema mahali ni shilingi ngapi? Eti mjomba.
Hapo mjomba, lazima tujue mali shingapi ili wale pale wapangiwe.
Na kwa mimi ninavyomuona mjomba wangu mashallah alivyokuwa mzuri. Mimi pale naona hamna mahali milioni 10 au dada unasema?
Mjomba, milioni 10 ndogo. Yaani hamna mali hiyo milioni 20, kwa sababu tunajua mama, unajua kabisa ndio mtoto wako wa kwanza. Kwa hiyo shughuli hamna milioni 5. 15 ikibakia najua mjomba wa pochi yako mama nani, tunatoka hapa tunavimba. Mimi hapa kwanza singeli nakuja hapa nyumbani singeli. Licha ya singeli, mimi nataka na mimi nichukue bodaboda yangu, nichukue swaga nipendeze.
Kwa mjomba milioni 20.
Ah, 20.
Dada umesikia? Kaka mtu anataka milioni 20.
Sasa je?
Sasa sijui inakuwaje hapa.
Wacha.
Haswa? Yaani mimi siko mbali na mwanangu. Nipo pamoja na mwanangu. Yaani hapa hamna milioni 15. Kwa sababu huyu mtoto wetu wa kwanza kuozesha, hatujawahi kuozesha mtoto yoyote kwenye familia yetu. Uongo hivi?
Ni kweli.
Na mimi kama unavyoniona shangazi, sina mtoto zaidi ya watoto wetu ndo hao. Na hapa kakangu ndo hivyo hayupo kwenye dunia, nimebaki mimi kama baba. Si unanijua, lazima nitalambe kama baba, tufanye shughuli inayoeleweka. Hapa hamna milioni 15, milioni 3 tunaingiza kwenye shughuli, milioni 12. Si unajua tena au sio mwanangu?
Lakini kitu kimoja tunaweza tukasema sisi tunataka milioni 10, milioni 20, milioni 15. Kumbe yeye mwenyewe anataka milioni 30.
Na kwa dadangu alivyokuwa pisi inawezekana hata 50.
Hilo nalo neno.
Ah.
Hilo nalo neno. Wifi. Hebu nenda kwanza kamuite Ochimami. Aje hapa tujue naye milioni hela yake shilingi ngapi. Mpangile mwenzetu anataka milioni 100, sisi tunasema milioni 10. Hey!
Ngoja nikamuite wifi.
Shughuli tunayo na tunatamba naye.
Usijali wifi yangu.
Mwite mwaya.
Ngoja nikamuite.
Au utaipata mjomba safari? Unaipata hiyo.
Mimi nataka nirudishiwe mitunzo yangu. Sina mtoto mimi, unanijua sina mtoto. Mtoto wangu ndo hao wawili alioniachia marehemu kaka yangu.
Wacha wewe.
Nitafanya nini? Nitafanya shughuli kwa nani kama sio kwa wao?
Yaani wewe acha, kuna suti moja shilingi 70,000 huko nimeiwekesha. La.
Na wewe watu wako wasingeli hapa wasikose kama ulivyosema.
Ah, si wasingeli tunakwambia, yani kisha mimi na mimi nakuwa na chuma yangu. Unajua mimi hamna hata 2 3 milioni 3 2 nikipata mwenyewe na boda yangu mwenyewe na vimba kitaa.
Tunakosaje? Yaani pia haiwezekani, lazima nitarambe kwa mwanangu. Mtoto wenyewe ndo huyu huyu.
Muone mama.
Mama karudi na furaha.
Furaha alionaye mama. Yaani mama mpaka kakasirika, yaani anashindwa hata kucheka.
Dada, kuna nini? Mbona umepoa hivi?
Wewe acha tu. Kakaangu, kilichonikuta huko atakuja kuambia mwenyewe. Hebu muiteni kwanza aje.
Yaani hapo mzigo mzito aliotaja. Shangazi nipo.
Mje msikie majibu yake. Muiteni, maana
100 itakuwa. Yaani hapo sio 20, 100. Najua dadangu Pisigari anajua kutaja hela.
Na mtoto mzuri alhamdulillah.
We Chimami.
Wewe
Chimami.
Anakuja dada.
Ah, mjomba njoo bana.
Ndio. Jomba dada, hela hiyo. Yaani hapo ni hela tu unavyomuona dada. Hiyo ni hela.
Marahaba mwanangu.
Marhaba.
Marahaba.
Nimekuwa sasa hivi.
Hela hiyo. Ndio maana watu wanataka kutia hela, hela hiyo.
Na lazima mzigo uingie wa maana, akaunti isome.
Mjomba.
Be.
Vipi, uko sawa?
Niko vizuri.
Uko vizuri kabisa? Sasa mjomba, mimi sisi hapa tumekusanyika hapa, kuna jambo tulikuwa tunajadili. Kama unavyojua barua ilishaingia ndani na tulishaijibu. Sasa tulikuwa tunaulizana hapa, Kuhusu swala la mahali, tutasubiri mpaka wale wa mume walete waje kuleta mahali ndio tukianza kuulizwa mahali shilingi ngapi tunaanza kuangalia na usoni. Toko tutaka kujua wewe haswa mahali yako unataka shilingi ngapi?
Mi kwanza nafurahi sana hapa nyie kuwepo, kwa sababu mmekuja kama vile kunifariji pia. Lakini mi nahisi nipo tofauti kidogo na mawazo yenu.
Umeona mjomba? Anawaza vitu vikubwa.
50 hapo.
Yaani kama sio 50 milioni 100. Nyinyi mnawaza hela ndogo.
Mjomba endelea.
Mi nilikuwa naona
Taja mjomba, unaogopa kutaja hela?
bora ningeolewa tu na mswahafu kwa sababu ni jambo la kheri. Mi nitashukuru tu, alhamdulillah.
Mjomba anasemaje?
Mjomba umechanganyikiwa? Umerogwa?
Si nimewaambia? Hojaje sema mwenyewe.
We Chimami wewe. Hivi wewe ni mtoto wa kakaangu kweli au? Eh? Hey.
Yaani furaha mimi nilionayo.
Haya.
Kweli mjomba atafaa hiyo mali mna msafu rafiki yangu. Sasa vitumbua 20 haitoshi.
Mjomba msafu anataka kufunga macho.
Lakini mama,
Hamna cha lakini mama hapa bwana wewe. Usinichanganye mimi.
Hapa hakuna cha lakini mama, sisi hapa tunataka mahali, tunataka hela.
Dada. Hebu wewe Chimami. Hebu nenda kafikirie vizuri ndani.
Mjomba na mama, ongeeni naye vizuri huyo mwanenu. Mimi ashanivuruga kabisa.
Mwache kwanza akafikirie.
Tena nenda huko kafikirie, tunataka jambo la maana hapa, uje kuongea kitu cha maana.
Ngoja nikaongee naye hapa hamna cha msafu. Hamna mtu anayeolewa na msafu hapa.
Nataka hela.
Mama nataka nifanye shughuli pambe, shughuli nifunge mtaa huu, mtaa mzima huu nifanye shughuli
Huyu mtoto kalogwa eh?
Dada kaongee naye.
nafanya shughuli na msafu ana wazimu.
Mimi nilijua tu familia zingine za kichawi, huyu mtoto kashalogwa, haiwezekani aseme mswafu.
Kashalogwa mpaka kaisha kabisa huyu.
Familia zingine za kichawi na hii shughuli washaitembelea watu, majirani washaijua hii, wanajua tutaka tufanye shughuli kubwa, wameshailoga, anataja msafu mtoto sio bure, sio akili yake.
Atanitania subutu.
Jamani, mimi ashanivuruga. Kwanza nimeacha shughuli huko naenda kuikimbilia. Mimi nijua hapa nitakuja hapa nitakupata mahela, anakuja kunitajia upuuzi. Kashanichanganya. Tutaonana, atakachosema mtaniambia.
Ametuadhirisha mjomba.
Yaani huyo mahali atoe. Asituchanganye kabisa, mwambieni. Wifi mimi naondoka bwana.
Mjomba, mimi niendelee kubakia hapo niondoke zangu. Yaani si niliwaambia jamani kwamba dada yangu anataka kuolewa.
Ndio ulituambia.
Ndio. Na barua alishaleta.
Si walishaleta barua na nikasema bwana kwa shughuli ile, najua shughuli ikiisha mali ambayo tutakayepanga. Ya maana hamna mimi nitakuwa na boda boda, nitakuwa na swaga, nitavimba kitaa.
Kabisa.
Nadhani mnanielewa mwanangu.
Ndio
Na nikasema nyinyi wanangu wa Singeli siku hiyo lazima mvimbe.
lazima tutimbe ndio.
Ah, hiyo siku nitacheza hiyo siku hiyo.
Sasa hata kitu kicho wewe unasema utacheza kitu kilichotokea unakielewa lakini
Vipi?
Kwa nini tena?
dada huko anaambiwa sasa taja mali yako dada. Dada unajua anang'ata, nikajua milioni 100. Kama sio 150.
Au gari?
Huku na huku dada kitu alichokitaja. Eti anataka msafu.
Msafu?
Msafu hata vitumbua, yaani hata vitumbua 10 havifiki. Eti anataka msafu.
Hebu samahani, wewe msafu?
We Kuga wewe. Hivi uko sawa kwa kichwa chako? Unajisikia furaha gani kutoa siri za dadako? Kama mtoto wa kiume na kuuliza unajisikia raha gani kutoa siri za familia? Wenzako wanaume wameumbwa na koromeo. Mimi nakutegemea kama mtoto wa kiume, wewe unatoa siri za familia. Una akili uko sawa kweli wewe? Usiniangalie mimi wewe. Mwangalie. Nisikilize sasa. Naenda huku, nikirudi nakuja kwa wifi nikukute. Mwangalie kwanza. Sura ndogo kama pilitoni. Unanitumbulia macho nini? Geuka huko.
Wewe shangazi yako kuolewa ni kuzulula tu.
Shangazi mimi ananichanganya.
Ni tusi tu.
Ni tusi tu kuolewa. Ila Kuga dada kanifurahisha sana. Kuolewa anataka kuolewa kwa 5,000 msahafu. Dada. Yaani hapa mimi nafsi yangu haijanipa mpaka sasa hivi. Unajua pikipiki nadaiwa ile. Sasa na wewe ndio nilikuachia maagizo. Uongee na mwanao.
Nataka kujua amekupa jibu gani?
Kaka, msimamo wake uko pale pale. Yeye mahali yake ni msafi.
Hivi dada, na wewe umekubali kabisa?
Mimi siwezi kubali vitu kama hivyo. Ataolewa kwa mahali, mahali tutapokea na huo msafu labda tumnunulie sisi. Nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa. Nitaongea naye tu vizuri kakangu. Wewe Chimani, unasikiliza nini hapo? Yaani mimi naongea na mjomba wako, wewe unatusikiliza. Una adabu kweli wewe? Hebu toka hapo. Sitaki kuona, nenda ndani. Mwana Isaya mkubwa mshenzi wewe. Nakwambia wewe utaolewa kwa mahali, tena mahali nyingi. Labda sio mimi nimekuzaa nakwambia.
Dada, naomba ukae na binti yako uzungumze naye. Mimi nakuachia uzungumze naye tena kwa mara ya pili.
Mimi nitaongea naye yule. Hawezi kutushinda mtoto mdogo wa juzi. Mimi nimembeba mimba mwenyewe miezi 9, aje kunishinda leo hii. Yule ataolewa kwa mahali tunayotaka sisi wazazi.
Haya, mimi naenda. Ongea naye dada.
Nitaongea naye huyu, ataenda.
Haya.
Hawezi kunipanda kichwani mtoto wangu mwenyewe anipande kichwani.
Yaani ongea naye vizuri.
Hawezi kunipanda kichwani mimi, ataolewa tu. Mahali itatolewa.